Mimi nishukuru tu kwa hatua hii ambayo mmeifikia, na niwaombe tu kwa maelezo ya mkurugenzi wa TCRA kanda ya Ziwa, leseni ya kurusha mkoa wa Shinyanga mzima, hata mngeomba jana, amesema angewapa. Naomba tumpigie makofi. Lakini nina furaha kubwa sana kukutana na rafiki yangu Mheshimiwa Bashungwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikutana naye hapa Kahama akiwa naibu waziri wa kilimo. Na nimpongeze tulipokosa wanunuzi wa tumbaku mwaka 2019 18 18 19, kilo 120,000, milioni 12 ambazo zilikosa wanunuzi katika mikoa yote inayolima tumbaku. Nilimfuata Dodoma nikiwa na marehemu Elias Kwandikwa, tukaenda kumuomba aweze kunisaidia waweze kupatikana wanunuzi, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa wakulima wa tumbaku nchi nzima. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu, ulinisaidia na baadaye mkaweza kutusaidia kupata wanunuzi hasa walio wa Kitanzania ambao walinunua tumbaku zote. Kwa kweli naomba nikupongeze na nikupigie makofi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, sisi katika jimbo letu la Ushetu tulipata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na rafiki yetu kipenzi kwa wana Ushetu na wakulima wote wa tumbaku na pamba, na alikuwa mtetezi wetu mzuri sana marehemu Elias John Kwandikwa. Kwa heshima kubwa kabisa ya ndugu yetu na jinsi alivyofanya kazi vizuri sana kwa wakulima wote wa Ushetu na wananchi wa Ushetu, ningeomba kwa heshima kubwa sana angalau tusimame dakika moja tuweze kumwombea ndugu yetu aliko. Mwanga wa milele umwangazie Bwana, upumzike kwa amani. Mheshimiwa Waziri, mimi nikukaribishe sana hapa, lakini kwa sababu tuko live na imani hata wakulima wangu wa Ushetu wanasikia, niwaombe tu, msimu wa kilimo umefika, waandae mashamba ya tumbaku mapema, lakini pia waandae mashamba ya kilimo cha pamba, kwa sababu serikali ya mama yetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu imejiandaa kuwahudumia wakulima vizuri wote nchini, kuwahudumia kwa madawa, kuwahudumia kwa mbegu. Na nishukuru sana hata wakulima wa pamba wanapopewa mbegu wanapewa bure bila makato yoyote. Naomba tumpongeze sana. Na la mwisho niendelee kuwashukuru zote wageni mliofika hapa, kwa sababu nilipewa tu kutoa salamu fupi. Wageni mliofika hapa, viongozi wote tunatambua uwepo wenu, na wageni wote mliotoka Ushetu tunatambua sana nafasi yenu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana mkurugenzi wa Radio Gold FM pamoja na timu yako. Fanyeni kazi kwa bidii na maarifa ili kuongeza ushindani katika kanda ya Ziwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.